Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mwajiri una qualify. Achana kwamba aloajiriwa wewe unamwajiri.
Kunakuwa kuna mashaka, kunakuwa kuna mashaka.
Haiwezekani, haiwezekani.
Okay, yote kwa yote nataka kutuhakikishia kwamba kule Jangwani ya, kule
Lakini mimi nimetoa ofa na profesa kanambia kesho mimi asubuhi nitakuwa pale Karume kwa ajili ya kupokea maombi na fomu ya watu ambao fomu ziko online, wanataka kupata license ya itakayokupa nafasi ya kukaa kwenye bench kwenye Champions League ya Africa.
Karume Form. Maombi wanataka bila bughudha yoyote.
Ya, naona Haji hapa kuna message ni ya kishabiki kidogo, anasema Haji maneno yake hayo tuone sasa. Gomez ameifikisha Simba robo finali msimu uliopita. Sasa safari hii tuone Nabi, je, ataifikisha Yanga robo finali? Ni swali fulani la kishabiki lakini lazima nikufikishie.
Kweli, lakini yuko sahihi. Ndio maana nilitolea mfano wa ile story ya Gary Lineker.
Ndio. Ndio.
Si mnakumbuka nilitolea, ngoja niwaambie labda mfano hai. Mwaka 1900 kama sikosei 89. Yes, 89. Wakati ule ndo mambo ya kuzikozi zishaanza za makocha kocha. Mimi bado na akili timamu mkubwa. Yanga tulikuwa na kocha anaitwa Tarzan Kesi ambaye alitufundisha sisi udogoni, marehemu.
Yeah.
Halikuwa hajawahi kuwa chief coach wa Yanga.
Ndio.
Yanga ule mwaka 89 walipambana pambana wakatoa makocha hawa na kutoa, mpaka nakumbuka hata babangu mimi aliwahi kwenda pale akafundisha mechi mbili tatu, yani walikuwa hawajapata kocha wao wa kudumu, wakamchukua Tarzan Kesi. Tarzan sifa yake ilikuwa kimbia, zunguka uwanja, kata, hana cha mbinu, hana chochote. Lakini unajua what has happened? What has happened? Yanga walikuwa bingwa ligi kuu Tanzania bara.
Ligi kuu
Yeah, ndio.
Yes.
kwa mbinu hizo hizo.
Alikuwa bingwa na makocha waliokuwa wanapambana nao kina Mzirai, Zakaria Kinanda, sijui Matoke, sijui Dan Koroso, Kibadeni. Tarzan Kesi ikawapa ubingwa Yanga. Hizi mambo ya kusema kwamba wao kafika robo finali, hizi chupli chupli zinafanyikia huku, zinafanyikia huku, naanza kusamba kwa sababu ya chupli chupli cheka. Facts ni kwamba anavyo vigezo, achana mambo mengine. Hizi chupli chupli tu. Tusitumie kigezo cha mtu kuqualify kwa ajili ya jambo fulani. Kama ingekuwa hivyo CAF wasingekuwa wanaweka vigezo vyao. Wangekuwa wanatumia kocha huko. Bwana mwalimu Kibadeni hapa unajua kafika mpaka finali kombe la CAF.
Abdallah King Kibada.
Mwaka 93.
Hajafika. Tumeleta makocha ngapi kutoka nje sisi Tanzania? Walokuja Tanzania kufundisha vilabu vyetu wanafika 1000. Nani kishawahi kufika finali ya kombe la CAF? Haya, nikiwauliza mwalimu bora wa mpira nchi Kibadeni wa Tanzania, si mtanipiga nyinyi? Lakini kwa vigezo vivyo mnavyovitaka, mwalimu bora wa mpira ni King Kibadeni. Kafika final ya CAF. Sio hizi robo finali za kufyatua fyatua za ujanja ujanja. Final brother. Mabibi na mabwana, ni finali.
Haji, kuelekea kwenye mchezo wa Rivers United, mmejiandaje?
Aha.
Kwa sababu mmejiandaje kwa maana ya kumaliza mchezo wa hapa? Nigeria wanaonekana nao wana kampeni yao, Rivers United wana kampeni yao ya kuhakikisha kwamba mkienda kule hamtoki.
Wallahi kwanza lazima niseme hakuna mechi nyepesi kwenye Champions League. Ikiwa tu ni Champions League lazima mechi itakuwa tough. Na sisi kama club tunalijua, Professor Nabil na wachezaji wake wanalijua, na kimsingi Nigeria wako juu yetu kwenye FIFA ranking kwa maana ya nchi, lakini vilabu vyao vinahusisha wachezaji ambao wanapata exposure kwa sababu wana mingo na professional players waliokuwa wengi nje ya nchi yao. Ingawa kwa sasa hivi ukiangalia labda utaona timu zetu zinafanya vizuri zaidi, lakini bado Nigeria na Tanzania tuko wametoa shambani kisoka. Kwa hiyo sisi kama club tumejipanga kwa maandalizi yote ya nje ya uwanja pamoja na kumwezesha Profesa Nabil na wachezaji wake wawe na maandalizi sahihi ya kuhakikisha tunapata matokeo sio tu mazuri, matokeo ambayo yatatufanya tuwe na nafasi kubwa ya kumaliza mchezo kwenye mechi ya marudiano kule Nigeria.
Ni wazi kwamba Young Africans mtacheza mechi hii bila mashabiki, kwa sababu ukiangalia katika mechi ambazo zinaenda kupigwa pengine kuanzia leo, nyingi za CAF Champions League hazitokuwa na mashabiki. Mmejiandaaje kwenye hilo?
Kwa sababu hii itakuwa ni mara ya kwanza Young Africans inacheza bila mashabiki michuano ya kimataifa.
Ngoja niweke hivi. Unajua mpira unaendeshwa kwa kanuni. CAF hawaendeshi mpira kwa hisia za mtaani. Yanga kwa ustaarabu tu iliwaandikia CAF kupitia TFF kutaka kujua namba ya mashabiki ambao wanaruhusiwa kuwepo Jumapili. TFF wakaandika barua CAF. Nadhani kama sikosei barua kama tatu zimekwenda bila majawabu ya CAF
mpaka sasa hivi.
Mpaka ninavyokuambia hii sasa hivi, labda kama tume barua sasa hivi dakika hii. Maana yake nini? Kanuni za CAF zinatuambia kwamba nchi inayo nafasi kwenye suala la watazamaji kutokana na jinsi ambavyo protocol yake walivyoiweka. Lakini sio hivyo tu, CAF kama ungekuwa hawataki washabiki si wangetuandikia.
Hivi mbona wameandikia Azam jana? Azam umekiri kupokea.
Wameandikiwa au wamekiri? Unajua ndio ukakiri bila
Azam wameandikiwa kwamba hawatakuwa na mashabiki. Zaka
Ndio, Zaka amezungumza.
Sisi hatujaandikiwa mpaka sasa hivi.
Oh.
Mpaka sasa hivi. Kwa sisi tutashauriana na watu wa TFF. Na sio tu hatujaandikiwa, tumejaribu kuwaomba watupe maelekezo. Wao ndio mpira wao, hawajatoa. Sasa sisi tunategemea tufanye nini? Sisi nadhani tutashauriana inshallah baada ya Juma tutatoa maelekezo. Kama bila barua tutawaambia nini cha kufanya watazamaji wetu na washabiki. Lakini huwezi kusema kwamba mechi inachezwa bila washabiki kwa sababu hakuna majawabu kutoka CAF till now.
Okay, toka juzi mlipozungumza na wanahabari ilikuwa imeainishwa kwamba kuna wachezaji watatu ambao huenda wakaikosa hii mechi ya kesho kutwa kutokana na kutokuwa na ITC. Sasa kutoka juzi jana hadi kufikia leo kuna chochote kipya kwenye eneo hilo?
Bado hakuna jambo lolote jipya na tunaendelea kusubiria majibu ya shirikisho la mpira duniani FIFA, tukiamini FIFA kama si mechi hii, mechi ijayo, lakini labda pengine raundi ya pili ambayo sisi tutaingia inshallah, kwamba FIFA wataturudishia wachezaji wetu kwenye kikosi. Kwa sababu hapa hoja ni nini? Hoja sisi tumepeleka barua ndani ya muda ya kuomba ITC. Vyovyote itakavyokuwa, kukiwa na technicalities zozote, Congo, Egypt, Young Africans haziwahusu. Hayo ni mapungufu yao. Unajua safari hii imekuwa ni special case kwenye issue ya ITC. Jana nilikuwa nawasoma kwa mfano Ahli tunaojivunia nao, tuliambiwa wataletwa kwenye tamasha fulani. Ahli wachezaji watano wamekosa ITC.
Naam,
ikiwemo
Naam, tutakuja kuanzia hapo hapo. Tutakuja kuanzia hapo hapo kwenye hilo hapo. Shukrani sana mwanamichezo kwa kuendelea kutufuatilia Wasafi FM, lakini tuko live pia kupitia Wasafi TV, tuko live kupitia YouTube channel yetu ya Wasafi Media.